Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu hii ya mitishamba, hichi ni kitabu kizuri sana, kitabu ambacho kimekusanya mambo mengi sana, ila ushauri tu ni kwamba chukua kile ambacho unahisi ni sahihi kwako na kwa Mola wako, kwa mahato kasirikia. Sawa eh? Ukipata kitabu chochote kile mfano wa hivi, sawa eh? Chukua kile ambacho ni kizuri zaidi kwako, ambacho unahisi ukifanya nafsi yako itafurahi, nafsi yako itatulia, na wala hautomkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wa kitabu hichi ni kitabu ambacho kimekusanya sura nyingi sana. Kuna surati Yasin, kuna surati Ar-Rahman, kuna surati Al-Waqi'a, kuna surati Al-Kahfi na surati Mudaththir na sura kadha wa kadha wa kadha zipo katika kitabu hichi, ambacho kuna baadhi ya watu wanakitumia hichi kitabu kwa hizi sura za mwanzoni, kuwa kila siku anakuwa anasoma zile sura huku akitawakal kwa Allah amfungulie majambo yake. Na si dhambi kufanya hivyo, si dhambi kufanya hivyo, ingawaje kuna wengine wanafanya hivyo, wanaongeza na kuongeza, wallahu a'lam, Mungu ni mwenye kujua. Lakini na kuna sihi sana katika ile hali ambayo ya kutaka kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiogope kuchukua mashafu yako, kuchukua kitabu cha Mwenyezi Mungu ukasoma baadhi ya sura katika sura za kitabu hicho cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha baada ya kumaliza kusoma ukainua mikono yako juu ukaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungue majambo yako, atakufungulia insha Allah. Maadamu unamtawakal Allah kila siku unafanya kitu, sidhani kama Allah atakunyima, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpole, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuombwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi ukimuomba kwa dhati kabisa na yakini kumuomba, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kulingana na kile ambacho wewe ulichomuomba, na Allah huenda akupa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi tofauti na vile wewe muomba. Kwa hiyo ndugu zangu, na washauri na wahusia na kuhusia nafsi yangu, tujitahidini sana tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwelekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kuombe tu, kama bado hujasubscribe usahau kusubscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.